Amen. Asante, ndio, zungumza.
Shalom kanisa. Leo nitaongea mambo magumu sana. Wanaonisikia labda ni ndugu zangu, nasema kwa ajili ya Kristo ili watu wengine kupitia ushuhuda basi wapate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ameanza na mafundisho hapa kidogo. Sikuwa na ushuhuda huu, nilikuwa na ushuhuda mwingine, lakini kupitia fundisho alipoanza kwa habari ya wachawi na watu wa mafuta na maji, nikawa nimewiwa kusema kumbe na kwa neema nikawa nimeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimezaliwa kwenye familia ngumu sana, familia ya kichawi. Na hata hapa napoongea kuna mwanangu amebaki pale, alikuwa amepewa uchawi. Alipofika miezi miwili, Brian njoo, njoo. Njoo. Si yupo? Njoo. Huyo namuona handsome huyo hapo. Lakini njoo, njoo. Ili naposema mwe mnamuona, alikuwa anaruka na ungo huyo hapa. Japo alikuwa ajui, lakini alikuwa na ungo. Na unavyomuona huyu kutoka akiwa na miezi miwili mpaka anafika miaka 10 alikuwa sio mwanaume. Naposema sio mwanaume nadhani mnanielewa. Alikuwa hanisi. Kizazi chake kilikuwa kinatumika kwa wachawi. Lakini aliyebadilisha hiki kitu ni Yesu. Nataka niwaambie kwa habari ya hata uponyaji unaouona kwa maji na mafuta huko na chumvi, kweli watu wanaweza wakapona kabisa kabisa. Lakini nitakwambia kitu. Katika ngazi ya uongozi unaoijua katika dunia, kuanzia chini kuna balozi mpaka rais mpaka wakuu wa kanda, si unanielewa? Kwenye ngazi ya giza kuko hivyo hivyo, kuna mjumbe wa nyumba 10, aidha ni mchawi au ni mganga au ni mpelelezi. Lakini katika level za nguvu za giza, yamkini mimi nimelogwa na mwenyekiti wa kijiji ndio aliyeniloga mimi. Ninapokwenda kwa yule anayejiita mtumishi wa Mungu, anaweza akawa na lenki ya mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mwenye cheo zaidi ya hicho. Kwa nasumbuliwa mimi na mwenyekiti wa kijiji. Ninapokwenda kwa yule anayejiita mtumishi wa Mungu lakini sio mtumishi wa Mungu, ni mkubwa wake, ni bosi wake. Kwa hiyo yule atakapomwambia huyu mwenyekiti wa kijiji, yani Mama Samia Suluhu asimame amwambie mkuu wa mkoa nyamaza, hawezi kuongea kwa sababu yule ni bosi wake. Kwa hiyo inamaanisha yule katika lenki ya giza kama ni mkubwa, automatic akimwambia huyu mkuu wa wilaya ambaye ndio ameniloga mimi, nyamaza na umwachie huyo, kwa sababu yule ni bosi wake, automatic atamwachia na utaona amepona. Kutaka kuhakikisha hilo, kasome Mathayo 24:24, lakini usome Petro wa pili sura 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, utaona pale. Kwa hiyo kumbe hata haya maji na mafuta unaweza ukaona yanafanya kazi kabisa, na watu ukaona wanatoa shuhuda ambazo zimewafanya wale watu wapone. Ngoja nikwambie kitu. Hawa watoto huyu alipokuwa na mwaka hawa wamefatana sana. Wamezaliwa kwa kufatana. Yaani huyu akiwa na miezi 9 mama yake anabeba mimba huyu ya huyu hapa. Sawa? Kwa hawa wamefatana sana. Nitakupa siri moja. Huyu baada ya sasa kuwa ni mdogo tunashindwa kumlea, tukampeleka kwa bibi yake. Bibi yake ndo alimpa uchawi huyu hapa. Alimpa uchawi na akawa anatembelea kizazi chake. Lakini baada ya kufika miezi miwili, huyu mtoto alikuwa anataka kufa. Anaumwa, anasema anakufa. Yani ukimshika unasema saa hiyo hiyo anakufa. Mimi nilikuwa ni mkorofi sana. Kristo amenibadilisha. Mimi nilitoka na panga. Nilikuwa mshirikina, hakuna mganga ambaye sijaenda mimi. Paka pale kwa Sheaya pale nimewahi kwenda mimi, nikaliwa 600,000. Hakuna kwa mganga ambako mimi nilishafanikiwa. Ningekuwa nishajenga hata gorofa. Mchungaji alipokuwa anasema hawa watu unaweza ukasoma na usifanikiwe. Profession yangu ni mwalimu. Nimefika form 6. Nikaenda kusomea ualimu.
Nikaajiriwa serikalini, lakini leo naendesha bodaboda. Kazi niliacha, sitaki tu kazi. Nikapata nursing diploma, nikaenda nimesoma miezi 4, sitaki tu kazi kwa sababu ya haya maagano ambayo mtumishi ameanza kuyasema hapa sasa hivi. Kwa nikaacha, sitaki tu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uchawi. Urudi uanze wapi? Chini. Hawataki ufanikiwe. Sasa mambo yasiwe mengi. Kilichonisaidia mimi,
Ngoja kwanza, ukatoka na panga.
panga. Nimembeba mtoto. Nikaenda paka nyumbani. Mama, mnapenda sana kula nyama. Sasa huyu ninawapa. Niko hapa, nikafunga mlango. Akifa tu, yani ukiona tu ni amekufa, mnakula nyama hapa nikiwa naona. Na la pili, mnajua nyama ya buchani? Mnajua nyama ya buchani? Sio ile ambayo imening'inizwa, yule ambaye anakatiwa katiwa mtu. Nitawakatakata. Yani mpaka mjute kwa nini mlizaa mtoto mjinga na mpumbavu kama mimi. Oh baba, kwani nini? Nimemaliza. Subiri afe. Subiri afe alafu ndo utaona. Mama alimchukua huyu, akawasha ile taa ya chemli, akaingia chumbani tunakolala. Anajua alichokifanya yeye, mimi sijui. Kamrudisha mtoto huyu unayemuona sasa hivi. Lakini alimponya katika mwili, mimi namuona, lakini katika roho alikuwa amemuibia wanaume wake. Mimi nakwambia, unajua nimejuaje hizo level? Mama chief mwaka 2008 ndo nimejua alikuwa chifu wa wachawi. Mimi nilikuwa natafuta utajiri, nimehangaika. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa amefanikiwa kwa nguo moja. Yaani kuvaa nguo moja, kuna utajiri wa kuvaa tu nguo moja. Unavaa nguo moja mpaka imeandika ramani ya Tanzania, wewe ubadilishagi tu. Sasa mimi uchawi na sasa hizi hela za nini? Mimi hizi hela sitaki. Mimi nataka nikipata hela nipendeze, ning'ae. Sasa hela za unapata hela afu haueleweki. Hela za nini? Hizi mimi sizitaki. Yule jamaa alionana na waziri wa fedha wa majini. Wewe unajua waziri wa fedha yuko hapa? Lakini yeye alionana na waziri wa fedha wa majini. Kwa ujue kuna level. Kuna nini? Kuna level za uchawi. Kwa hiyo wewe huko ulioko huko unayeshangilia, unaona mafuta yamekusaidia, huo ni uganga. Ngoja nikwambie. Sisi tulikuwa tunatembea na ilizi enzizo, aidha umefunga kiunoni, umefunga hapa mkononi, unatembea nayo kwenye wallet. Uchawi unakuja kulingana na level uliopo. Ukiwa kijijini, unakuja kijijini. Ndiyo maana utatembea we na ilizi kwa sababu we ni wa kijijini. Hivi unategemea yule mganga wa kienyeji anayeingia Ikulu atakuwa amevaa yale manguo kama yule anayevaa kule kijijini? Nikwambie kitu, uchawi saizi uko makanisani. Yaani uchawi saizi uko makanisani. Watu waganga wa kienyeji kule kijijini wamekosa soko, saizi wapo makanisani. Yaani wewe yani ulindwe na mafuta, ulindwe na maji, ulindwe na chumvi, ulindwe na picha ya mtumishi. Ngoja nikwambie kitu. Kama kweli haya mafuta na maji na chumvi na stika za watumishi zinalinda, mbona wenyewe wanatembea na mabodyguard? Kwa nini haya mafuta na maji yasianze kuwalinda wao? Hizi chumvi ziwalinde wao. Kwa nini wanatembea na mabodyguard? Kwa nini? Hayo maji si yanalinda? Hayo maji si yanaponya? Hayo maji si yanasaidia? Ngoja nikwambie, huo ni uganga. Huo ni uganga. Badala ya kuomba unajipulizia maji.
Ngoja nikusaidie kidogo mtumishi. Wale wanatembea na bodyguard kwa sababu wanaiba hela za watu. Ndio sababu kubwa tu, kwamba kwa sababu wanajua wanachokifanya, lengo pale ni kuwaibia watu. Sasa wakishaibia watu walindwe, mtu wote asiwasogelee kabisa, kwa sababu wanajua wanacho. Endelea.
Amina, asante mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi nilikuwa natembea na ilizi ili nilinde. Leo natembea na maji.
Baada ya kuombea safari yangu, nachukua maji napulizia kwenye gari. Mapepo, mapepo yasiniguse. Unaendea safari. Ukiingia kwenye neti yako, badala ya kumwomba Mungu, unapulizia mafuta. Pi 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 pi, wacha hiyo asiniguse. Huo ni uchawi eti. Na haya hayakulindi. Kristo hakumshinda shetani hata kwa maombi. Kristo alimshinda shetani kwa neno. Anaweka neno, anabandika neno. Anaweka neno. Kwa hiyo lazima ujifunze neno, ulijue neno ndio msingi kama wa hapa Kanani.
Amen.
Usipolijua neno, ndio hicho alichokuwa anasema mtumishi, utayumbishwa. Utapelekwa huku, utapelekwa huku. Na hao manabii wa uongo ndio wamejaa. Na ukitaka kutoka, wewe jiite tu nabii na mtume. Ukijiita mchungaji, utachelewa. Utachelewa. Kwa hiyo ndio maana wanajiita mitume na manabii. Kwa hiyo jihadharini na hao watu, tafuteni sehemu ambayo ni sahihi. Nirudi kwenye pointi. Mungu huyu hapa mtoto ameanza, nimemchukua kwa bibi yake akiwa darasa la 3, anapata 10, akifaulu sana 25. Ndio amenikuta nimepata neema kidogo ya wokovu kwenye dini huko. Akaombewa. Alipofika darasa la 4 akaanza kuongoza. Akawa anashika namba moja, namba moja, baadaye akapotea kabisa. Yaani anaposema huyu anaporudi huyu ndo amepotea. Yaani humu hamna kitu. Humu hamna form 2 huyu, lakini humu ndani hamna kitu. Ila kwa sababu huyu Mungu amefanya, huyu pia Mungu atafanya nini? Nilipomchukua huyu akiwa darasa la 3, alikuwa anakojoa. Jamani, alikuwa anafanya nini? Mpaka nilipokuja hapa sasa hivi mwezi wa 6,
Hebu ngoja mtumishi, weka vizuri. Ukisema anakojoa, si kila mtu anakojoa.
alikuwa anakojoa kitandani. Nimepiga mpaka nimeacha, nikabaki tu namwangalia. Nimeomba mpaka nimeacha, akasema Mungu wetu wewe wajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokuja mwezi wa 6, mpaka nakwambia mpaka sasa hivi huyu ni miezi miwili sijasikia hiyo kitu.
Tangu akanyage hapa na miezi miwili hajasikia hiyo kitu. Endelea.
Ameacha kukojoa. Hilo ni moja ambalo Mungu amemfanyia kubwa, ambalo mimi mwenyewe nilishashindwa, nilishaomba mwenyewe, nilishampeleka pia kwa watumishi, lakini Kanani amea. Mwezi wa pili huyu amemaliza darasa la 7. Mwezi wa pili alikuwa anapata 10, 18 ya 50. I say, nilitoka nikaenda shule. Nikamwambia walimu, huyu mtoto imekuwaje? Mbona sielewi? Mtoto alikuwa anafanya vizuri. Sasa imekuwaje huyu mtoto anafeli kiasi hiki, yani kiasi kikubwa namna hii? Unajua walimu walichojitetea? Mtaala umebadilishwa. Kwa hiyo watoto saizi wanafeli sana, walishazoea A2, A2. Kwa hiyo anafanya nini? Atakaa sawa. Mimi nikaondoka na ile sentence yake ya walimu, atakaa sawa. Nikaichukua tu hiyo imani, atakaa sawa. Nilipokuja mwezi wa 6 hapa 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 wapi? Kanani. Huyu anasoma shule za Kayumba. Zinaziita za Kayumba eh? Kiingereza anapiga mpaka 47 ya 50. Hesabu wetu tungia kokote unakoweza kutungia, iwe sebleni iwe chumbani. Hii anapiga 50 50, 49, 48 50. Wapi? Inabadilisha watu.
Amen.
Kwa hiyo anapata wastani wa A2. Huu mtihani ambao amefanya wa mwisho, nilivyomuuliza akaniambia kuna mtihani mmoja tu ambao ndo naona mgumu kidogo, lakini huo unaweza nikapata 40, au 39. Mengine yote nitapata A. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sasa huyu Yesu tunamwachaje? Tunamwachaje kama anaweza kufanya mambo makubwa? Lakini sasa huyu Yesu alichokifanya, huyu anapoinuka, huyu anashuka. Na uchumi wangu ukawa mgumu kuliko kawaida. Yaani shetani akaupiga.
Amen. Sikiza kidogo. Nyinyi mnaosikiliza kwa TV, mpendwa msemaji, kuna watu wanajua asilimia, anapiga asilimia 80 au 90. Ukiwaambia 50 30, mbona ameshuka? Hawaelewi vizuri. Hebu weke sawa hapo. Wapeleke kwenye asilimia.
Aha. Yaani tukisema amepata 47, maana yake kwa asilimia unachukua 47 unazidisha mara ngapi? Unapata 94 ya 100. 94 ya ngapi? Hicho Kiingereza ambacho kinasumbua watu. Hesabu anapata 50 50, maana yake anapata 100 ya 100. Kutoka kwenye 10 na ambao ni sawa na 36 ya 100 au 30 ya 100 mpaka kwenye 100 au mpaka kwenye 90 na. Kwa Mungu amefanya kwa kiwango kikubwa sana. Lakini na mimi ninaamini kuna mahali na kwenda.
Amen. Jamani, mmesikia ushuhuda huo? Sina cha kuongeza, kaueleza vizuri sana. Mungu kampandisha kutoka 0, 10, 20 mpaka kufika huko. Atampandisha na mwanae pia. Na uchumi wako Mungu aubadilishe.
Amen. Amen.
Sio tu ubadilike kawaida, lakini uajiri watu, hata wafuga kuku.
Amen.
Uajiri watu wakuuzie mayai barabarani.
Amen.
Yaani ikiwezekana wauze rambaramba zinatoka kwako.
Amen.
Piga magoti. Pigeni magoti, pigeni magoti wote. Pigeni magoti wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kazi za kichawi ndani ya mtoto huyu zihame. Kila vifungo alivyofungwa kiuchawi, vitu alivyolishwa, na amuru kwa jina la Yesu wa Nazareti vihame. Toka uchawi. Toka nguvu za giza. Toka mapepo. Toka majini. Achia mtoto huyu. Yesu Kristo wa Nazareti afungue kichwa hiki. Vifungo vyote vilegee. Vifungo vyote ndani ya familia Martin vilegee. Fungua uchumi wa mtu uliofungwa. Hata Mungu kamfanye kuwa mtu mwingine kabisa. Baraka za Bwana zipenye, badala ya kuomba akopeshe. Pokea. Yesu Kristo akupe uendelee kuwa juu, usiwe chini. Uwe kichwa, usiwe mkia. Mkono wa Bwana ukubariki. Kama mwanao anavyoshinda na kwenda juu, wewe nawe kiuchumi ushinde upande juu. Anayewalani bariki mama na watoto wengine waliobaki. Baraka hizi uende nazo na kuwakabidhi katika jina la Yesu. Nenda, nenda kwa imani ya Bwana, makofi na vigelegele.